Karibu sana.
Hiyo ishu ya miti kwamba kanga utawafugaje na utaweka nini, umeelewa vizuri?
Unaweka ndani kwenye chumba alafu unawekea miti ili wao wanapanda juu.
Miti kwa sababu wao wanapenda kulala juu. Kwa chini kwa kweli unamtesa sana.
Eh.
Umeona?
Eh.
Na endapo hauna banda wanapenda kulala kwenye miti, lakini kwenye miti kule hatari kwamba inaweza kawa changamoto siku nyingine, kuwa unakuwa kama vile unawazoesha wepori, alafu unataka kumuuza siku nyingine kumkamata inakuwa kazi.
Mm.
Ila sasa kwa upande wa nini ulikuwa unauliza kingine,
Mm. Kutaga kwao mayai.
utagaji wao wa mayai mle ndani ya banda, akisha panakuwa na vichocho, pawe na sehemu ambayo kuna maficho.
Mm. Eh.
Ehe, inaweza kuwa banda kubwa au banda dogo, lakini kwa vyovyote vile unaweza ukaweka maeneo ambayo yamejificha jificha ndani ya banda.
Mm. Unaweza kuweka manyasi ya nini ambao yale.
Manyasi, kama utengeza manyasi ndani, ili mradi kwamba pasiwe pana vigizagiza kule ndani.
Mm.
Uweke hiyo sehemu ya maficho, kwa sababu watataga sana humo ndani.
Mm.
Na
Na kanga mmoja anataga mayai mangapi kwa
anaweza kwenda mpaka mayai 50 kwa msimu mmoja, kwa mtago mmoja, kama anapata chakula cha kutosha.
mm. Mm.
Lakini pia kwenye kiota yeye anakitaga, akiona kimejaa ataanza kuatamia.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kama unataka atage mayai mengi, lazima kuwe na utaratibu wa kitaga matatu, unatoa mawili na baki moja, unaweka pembeni sehemu ambayo ni salama. Usiweke kwenye mifuko wala kwenye sehemu ambayo imebanana, uweke sehemu ambayo kama kwenye kiota kingine ambacho umetenga ambapo panaweza kupata hewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila kitaga unayatoa, ukitaga unatoa, ukitaga unatoa, atataga mayai mengi. Lakini sasa ukitoa hayo mayai lazima uwe na njia ya kuyatotolesha, kwa sababu
Hapo na mashine,
yakikaa mashine mzuri, yakikaa muda mrefu bila kuatamiwa, ukiyatoa yatakuwa na yataharibika.
mfano mashine nyinyi, mashine huko mna
Mashine ya
mashine mnakuwa nazo za kutotoleshea zile.
mashine, kuna mashine ya mayai 1500.
Mm.
Alafu kuna mashine ya mayai inatokana sasa, kama uzalishaji wako ndo unaanza, na shauri uchukue mashine ya mayai 90.
Unaanza 90
Mayai 90 unakuta mara nyingi ni bei yake kama kwenye 700,000 hivi.
700,000. Imechangamka kweli hiyo.
Hizi za mayai 1500 zinaenda mpaka kwa milioni 5, milioni 6.
Sasa hiyo 700,000 ya mayai 90, ya chini hapo hamna
Mayai 30 labda kwenye 400,000 unaweza pata mashine mayai 30, inakuwa kidogo hivi.
mayai 30. Na hizo unapata madeni wapi hiyo mashine?
Hizo mashine hata ukiangalia Dar es Salaam unaweza pata pia hizo mashine za mayai zinakuwepo tu. Kuna nyingine zikatumia sola nini.
Mnakuwepo eh?
Ukienda kwenye maduka ya pembejeo kaulizia mashine za kutolesha mayai, mashine ndogo ndogo.
Eh. Mm. Eh.
Wanaweza ukapata kwa wepesi hata huko Dar es Salaam.
Kwa hiyo hapo mnafuga kanga tu.
Tunao pia bata mzinga, bata bukini, bata kanar, ndio bata maladi au kuku.
Eh.
Kwa kweli tuna mifugo mingi mingi tofauti tofauti kutokana
Sasa mimi nilikuwa na muhitaji na yule bata kanali yule.
na bata kanar au wakati mwingine tunamuita bata maladi. Yule bata kama mpole mpole hivi mdogo mdogo.
Mdogo mdogo hivi.
Ana urembo na urembo hivi.
Ile anataka mayai mangapi yule?
Yule anataga mayai mengi, anaweza kwenda mpaka 20 na 20, 25. Naye ni mtagaji mzuri, lakini mwatamiaji, tabia yake ya utamiaji sio mzuri sana.
Mm.
Yaani anaweza taga. Unajua Mwenyezi Mungu ashaweka maajabu. Wale ndege wanaotaga sana, tabia za kuwatamia tena hawana.
Mm. Hawatamii.
Unaona?
Sababu ndio maana kujipanga lazima uwe na mashine.
Lazima uwe na mashine. Au kwa wakulima wengi ambao hawajajiandaa kununua mashine, tunakushauri ununue bata mzinga pia.
Mm.
Bata mzinga ni mwatamiaji mzuri sana.
Eh.
Bata mzinga huyu kwa sababu ana kimo kirefu, ana manyoya mengi, alafu ni mpole sana kwenye kuatamia.
Mm.
Anaweza katamia pia mayai mengi, anaweza katamia hata mayai hata kufika mayai 30, mfano average ya kuku au ya kanga, akafikisha hata mayai 40 akayakalia yote na akatotoa.
Mm. Anatamia yote na anatotoa.
Anatotoa na analea vifaranga vizuri sana.
Kwa watu ambao unaenda kufuga, kwa mfano watu ambao unaanza, mimi nisingekushauri uanze na mashine. Mashine ina changamoto nyingi pia na yenyewe. Unajua kuna ukatika umeme, mara si umefanyaje katika umeme siku nzima lao masaa kadhaa, unajua tayari hapo mayai yako ni hatarini kuharibika, sio?
Kwa hapo ni vizuri mashine ya nani upate mashine ya sola.
Ya sola au la. Na kama utashindwa kupata sola, ukapata nini? Ukapata huyo bata mzinga, yaani akawa anatumika kama mashine, yaani yeye huwa anahatamia vizuri tena na ni mstaarabu kwenye pia kulea vifaranga. Ina maana utapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana kwamba
Na sasa hapo mfano kama una nani wengi unataka kuzalisha
kama wengi basi hapo utalazimika kutumia mashine. Lakini pia hata wengi mfano
sasa mashine ndio kama hivyo, umeme siku ukiwa hamna
nini
umeme sasa hakuna, nzuri zaidi upate ya sola.
changamoto hapo, lazima mtu ajiandae, anataka kufanya kibiashara, mfano anataka kutotolesha mayai 1500, atakuwa na generators bila shaka, automatic generator ambayo ina backup generator, badala ya umeme anatumia generator.
Umeme wetu sasa hivi changamoto, yaani nafikiria pale hata uwe na mashine ya sola, uwe na mashine ambayo inatumia sola.
Ya na ndio nilikuwa nakueleza hapo awali kwamba uwepo wa bata mzinga, mfano mtu anaweza mwingine ukawa na majike matatu tu, unaweza hapo una uhakika wa kutotolesha mayai 100 mpaka 120 kwa mwezi, kama una mabata mzinga majike matatu ya
Sasa yule bata mzinga si mpaka awe na kipindi cha kuatamia.
mpaka awe na kipindi hiko. Ina maana tunakuwa unawafuga tu, unachanganya. Kama utakao nao majike labda wanne na jogoo moja, kuna namna moja au nyingine watakuwa na wanaendana. Sio wanakula chakula anachokula kanga na wenyewe ndo wanakula hicho hicho. Kwa hiyo watafika hatua hao wakifika umri au joto la kutaga, na hao mara nyingi sana watakuwa nao wako katika umri huo huo nani joto la kutaga. Kwa hiyo watakuwa wapishani. Ndio kwa uzoefu wetu tulionao, na unafuga ambao wanaelekea kwenye hatua ya kuanza kutaga, na hawa kanga vile vile. Kwa hiyo wanakutana katika kipindi cha kutaga, wanakuwa mara nyingi wanataga pamoja. Wapishane.
Na hao nani kanga wanapenda kula chakula gani zaidi?
Chakula chao mara nyingi sana, kama kuna mifumo miwili ya kufuga au kama una eneo kubwa, watakula, wapenda sana kula wadudu wa kuokota, wana wadudu wengi na majani ya kuchunga, wanapenda sana. Unaweza kama una njia hiyo ya uhuru wa kuachia, ina maana unakuwa unawekea pumba kwa ziada, pumba iliyochanganywa na uduvi kiasi, utawekea na maji pale nyumbani ili wapazoee. Unaona, kwa sababu wakiwa hawana chakula cha kurudi pale nyumbani, mara nyingine zakatembea wenyewe, wakatembea tu kama ni pori, wakachanganyikana na kanga wengine kwa wakati mwingine.
Natakiwa kae ndani. Yaani hao ni kwamba nenda kuwafuga ndio kae ndani.
Ndio nilikuwa nakueleza mifumo miwili.
Wasio wanatembea.
Nilikuwa nakueleza mifumo. Yule mtu ambaye ana shamba kubwa atafanya hivyo. Ehe, mtu ambaye ana banda, ana eneo kubwa, ni lazima uwe na chakula cha kutosha na utakuwa na mchanganyiko wa vyakula. Wewe lazima uwe na pumba za mahindi, alafu uwe na unga wa dagaa ma uduvi unaweza changanya. Kama ukiwa na ile nini na nini pamba hizi ama mashudu ya pamba, si ndio, kiasi au alizeti unaweza wachanganyie, alafu nakuwa unawaning'inizia majani kule ya kudonoa mle ndani. Majani ya kudonoa kwa wingi, yani kutwa nzima wawe inadonoa majani. Wakisha nawekea maji kawaida watakwenda vizuri.
Hivi nani bata sana maji kuogelea.
Bata gani? Musco bata au matamaradi au nani canary eh? Wanapenda na wenyewe wanapenda maji.
Kanaria.
Bata aina nyingi isipokuwa bata mzinga wanapenda maji sana sana, lazima pawepo na kijibwawa cha kuogelea.
Kwa hiyo bwawa lazima utengeneze bwawa likawa maji yanaingia na kutoka
Ehe, angalau hata kama nyingine kutoka, lakini angalau kama kwa wiki unabadilisha mara tatu, yasichafuke, yani lengo.
maji. Na shamba langu pale nataka yaani sema na nyumba yangu nimepiga fence, nataka mle ndani ndio nataka nifuge vitu kama hivyo, nifuge bata, kanga, yaani kuwa kama na
Itakuwa vizuri kwa kweli.
yaani niwe kama na utalii fulani hivi.
Itakuwa na mandhari, utakuwa na mandhari mazuri sana.
Yaani nifuge bata aina za kanali, nifuge Au subukini,
Bukini, mzinga, kanga hao sio?
mzinga. Hivi bata mzinga yule ambaye anatoa manyoya hivi hapa shingoni, anaituna yule.
Anaituna yule. Anaituna.
Na yule bata mzinga mtoto bei gani?
Yule mtoto wa kama mwezi mmoja tunauza shilingi 70,000.
Wa mwezi mmoja.
Wa miezi miwili la shilingi 100,000.
Mwezi mmoja anaweza kukua kweli?
Wa mwezi mmoja yeye anakuwa kuwa na manyoya tu, anakuwa jitegemea. Au unajua ni ndege wanaokuwa kwa spidi. Wa mwezi mmoja ukimwona tayari anarukaruka, yani anaweza karuka kwenye, na wenyewe kumbuka wanapenda sana kuruka, kulala sehemu ya juu juu kidogo. Ni jamii ya kuku na kanga yeye. Huyo mwezi mmoja anaweza kwenda vizuri, lakini kwa ushauri zaidi mzuri zaidi pengine ukipata miezi miwili unaweza fanya vizuri zaidi. Na miezi miwili tunafanya kwa pea shilingi 150,000. Pea jike na dume.
Au pia wanapata 150,000.
Na 150,000.
Wewe unapata dume na jike yake.
Kwa miezi miwili hao. Yeah.
Sasa hapo wakiwa pea au kuja yaani kuzaa au si muda.
Itakuwa kama hao watachukua muda sana, lakini tunahakikisha tunakuzia pea, lakini sio mzao moja, sio mama moja, sio mzao moja. Wanakuwa wametoka kwenye mama tofauti, kizazi tofauti, kwa sababu mara nyingi kwa mifugo kama binadamu kuna hatupendelei upandikize ndani ya ukoo huo wote na upawe na na ndio maana ukishatizama kanga sio ndege mwenye kuugua ugua. Kwa sababu gani? Hawaingiliani zao. Mama utakuta na mume wake, yani hao tayari wamefunga ndoa, watazaa watoto na wenyewe watoto watachagua mwingine, yani wanakuwa kama hawaingiliani sana, na magonjwa sio rahisi.
Hawaingiliani.
Utakuta vifaranga
Kwa hiyo kanga hawaingiliani.
Kanga mara nyingi, yani hasa kanga wale ambao asili yao ya porini, kanga na wanatembea kwa pea, jike na dume, kama wamefunga ndoa tu. Umeona? Lakini ukiwaforce wakawa kwenye banda na majike yakawa pengine mengi na madume machache, hapo wanakuwa na unakuwa umewavurugia maisha yao ya asili. Watapandana tu, lakini kiasilia ni ndege ambaye wanaenda kwa pamoja. Na hao ndege wako wengi sana wanyama pori, ndege wa namna hiyo wako wengi ambao wanakuta jike na dume wanatengeneza kama familia, na hiyo dume hawezi kupanda mwingine, inakuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo kwa hawa ndege ambao unataka kununua, tunapendekeza tukuuzie, tunakaa ili uweze kufanikiwa kulea vifaranga wakakua, lazima uwe na kizazi tofauti unachanganya, na endapo utazalisha wewe mwenyewe unakuwa unauza au unabadilishana na mkulima mwingine au mfugaji mwingine, then unakuwa unabadilisha ukoo wako, yani usiwe ni kizazi kimoja.
Hapo nimekuelewa. Nataka nifuge sio kwa ajili ya kufuga kufanya biashara kivile, hapana.
Kama kutengeneza utalii wa nyumbani. Nikupe siri moja.
Nyumbani.
Samani kwa hapa inakuwa unajua kwa nini yani kuna matibabu ambayo watu wengi hawajui kwa kuwa na wanyama tu, yani ukawa ya watu ukienda yani kuna matibabu wanasema ya kisaikolojia, ukawa unaenda kulisha wanyama pale nyumbani, mfano umewafuga una sehemu unaenda kuwalisha, unaenda kufanyaje. Kuna hali fulani ya mapumziko ambayo mtu anapata. Wengi ambao wamefuga wanaweza kueleza hivyo, wengi wanaweza kushuhudia ambao wametembelea mbuga za wanyama, ambao wameenda watakwambia tu anavyoenda kutembelea mbuga za wanyama na akirudi, yani tofauti. Kuna matibabu fulani au utulivu fulani wa kisaikolojia anaupata.
Anaupata.
Sasa ndio nafikiri unacho pale nyumbani pakiwa na hiyo mifugo. Kwanza hata kama ulikuwa unachelewa kurudi nyumbani, kuna mtu mmoja tulimuuzia hiyo mifugo, alikuwa mwalimu. Sasa baada ya kuanza kufuga alisema alikuwa anachelewa anapita wapi, lakini baada ya kuanza kufuga wakifunga wakimaliza tu masomo yake alikuwa ni kama na uongozi pale. Akimaliza saa 10 anawahi nyumbani kuangalia tu ile mifugo kabla hajaingia ndani. Yaani ilikuwa kama ni faraja yake. Kama faraja yake.
Ni faraja.
Yeah.
Basi kwa hiyo yani pale ukirudi nyumbani unaangalia pale unakuta bata wa mzinga pale, unakuta bata wa Kiswahili, unakuta bata bukini pale, unakuta sijui kanga, unakuta unaona?
Ni faraja. Ni faraja. Wanavoruka, wanavocheza.
Nilikwenda sehemu wanavocheza, nilikwenda sehemu moja nimekuta mpaka Kwale wanafuga
Yeah. Hata kware unachanganya tu kwa sababu pale Ila nikwambie utafuga kwa ajili ya hivyo entertainment, kwa ajili ya tu ya kama mapambo nyumbani, lakini mwisho wa siku utaiona pia biashara ndani yake.
peku. Mtu akiwa unamuuzia.
Yeye anakuja kwa sababu anakuja kutembelea, bwana mimi nimemtaka huyu. Nimemtaka hivi, unaona utakuwa na bila shaka unauza pia. Yeah.
Sawa.
Sawa, karibu sana.
Ndakutafuta. Mfano sasa kama mimi nipo huku Dar es Salaam, nikiwataka wanawapataje?
Njia ambayo tunapendekeza kwa watu ambao wa mbali, unaenda kwenye zile magari yale, unaongea nao watu ambao unaamini kabisa kwamba wanaweza wanakuja ukanda wa Mwanza.
Mnataka karibu.
Unaongea nao, unawapatia fedha, alafu wasi nakuja kupakia, tunapokuwa napakia wao ndio wanatulipa hiyo pesa.
Gari zipo.
Unatupa, unatunganisha mawasiliano. Tutatengeneza maboksi mapema, tutaweka vizuri, tutaenda kupakia kwenye hizo gari, watakuletea.
Ndio. Hawezi wakaathirika njiani huko.
Hata tumesafisha mara nyingi sana au ndege. Tena kwa ngazi ya vifaranga. Tunasafisha vizuri tu wanakwenda bila shaka.
Basi iko nani, nikiwa tayari siku yake itabidi huku Dar es Salaam wapo hao
Dar es Salaam pia wapo.
wasafirishaji hao wapo.
Wasafishaji wapo, ni magari sana kuja huku mara kwa mara Mwanza, magari ya Mwanza si yako mengi.
Mengi tu mpaka huko yapo mengi tu huko Dar es Salaam, yani mafusu malori yapo mengi.
Maroli hata basi za abiria, kwa sababu siku kunakuwa na mabuti. Unaona, unaongea naye vizuri, mtu ambaye unaona kabisa mmeelewana, mtu ambaye anaungwana. Kwa sababu mtu anaweza akachukua mifugo ya mtu anakandamiza na mizigo. Hapana, inatakiwa upate mtu ambaye unajua kabisa ni muungwana, nikizungumza naye ninampa pesa, anaaminika, anakuja huku tunatupigia simu, basi tunaenda kupakia pale kama ni Nyegezi hapo Mwanza, anafanya nini? Anakuletea.
Sawa. Hamna shida.
Sawa. Na pengine kwa masomo zaidi, najua kwa kuna unaweza kuwa umefuatilia hivi vipindi kwenye mitandao. Tuna kila siku tunatoa updates kule YouTube, hapa Facebook, Instagram. Tunafundisha kwa kweli. Tumeshagundua kwamba ni sehemu ambayo watu wengi wanataka kwenda, lakini wanajiuliza maswali kama hayo ya kwako na mengine mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundisha kule, kuna masomo yanayoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana, nafikiri tutaendelea kuwasiliana.
Hamna shida, nashukuru sana.
Okay, karibu ajefarms.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. ajefarms, mashamba yanayotembea.